Mtazamaji wa HabariKwanza, asante kwa kuendelea kushare habari zetu, lakini pia asante kwa kusubscribe channel yetu. Basi kwa wakati huu hapa nataka nikujuze tu kwa ufupi historia ya marehemu Dr. Reginald Mengi ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa makampuni ya IPP Media. Dr. Mengi alizaliwa katika kijiji cha Nkuu huko Machame, Kilimanjaro, Tanzania. Baba yake Mr. Abraham Mengi alizaliwa Marangu, Kilimanjaro, Tanzania, lakini baada ya babu yake kufariki ilitokea mivutano juu ya urithi, hasa kwenye masuala ya ardhi. Alilazimika kuhamia Machame, ambapo napo licha ya kukutana na changamoto nyingi, lakini aliweza kukaa na kutulia. Baba yake mzee Abraham Mengi na mama yake Ndenkyo walibarikiwa watoto 7, yeye Dr. Mengi akiwa mtoto wa 5 kuzaliwa, ambapo wa kwanza aliitwa Apainisa, wa pili Elitira Asanterabi Karileni, Dr. Mengi mwenyewe, Evarista na Benjamin. Dr. Mengi alianza shule katika shule ya msingi Kiserenyi Village Bush School, kisha akajiunga Nkuu District School, kisha Siha Middle School na baadaye Old Moshi Secondary School. Katika maisha yake ya shule, tukio kubwa analolikumbuka ni wakati wa shule yao ya Old Moshi ilipohamishwa kutoka Old Moshi Kolila na kuhamia Moshi mjini. Baada ya kumaliza shule ya sekondari, alipata ufadhili wa KNCU, Kilimanjaro Native Cooperation Union. Alikwenda Uingereza kuchukua masomo ya uhasibu. Dr. Reginald Mengi ni mmoja kati ya Watanzania wa mwanzo kabisa kusoma UK, Scotland na kufanikiwa kuwa mhasibu anayetambulika na taasisi ya wahasibu ya Uingereza na Wales. Mwaka 1971 Reginald Mengi alirudi Tanzania na kuajiriwa kwenye kampuni ya Cooper and Lybrand Tanzania ambayo kwa sasa inajulikana kama Price Waterhouse Coopers, baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu akiwa kama chairman na partner. Mwaka 1989 aliondoka kwenye kampuni hiyo na kwenda kuanzisha kampuni yake. Dr. Reginald Mengi ni mwanzilishi, mmiliki na mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Limited na taasisi ya teknolojia ya ugunduzi ya IPP, yani IPP Institute of Technology and Innovation. Kupitia kampuni yake hiyo, Reginald Mengi aliweza kumiliki vyombo mbalimbali vya habari. Mfano, kwa upande wa TV alimiliki ITV, EATV na Capital TV, na kwa upande wa radio anamiliki Radio 1, Capital Radio na East Africa Radio. Dr. Reginald Mengi anamiliki magazeti kadhaa, mfano wa magazeti hayo ni Nipashe, Kulikoni, Taifa Letu, The Guardian, Financial Times na Sunday Observer. Mwaka 1992 Dr. Mengi alianzisha makampuni mengi zaidi yaliyokuwa yanazalisha bidhaa mbalimbali za kawaida ambazo zilikuwa ni adimu sana kwa wakati huo. Alikuwa tayari anamiliki biashara kadhaa ambazo ni Tanzania Kalamu Company Limited, Anche Mwedu Limited, Tanpack Industry Limited, Industrial Chemicals Limited ambacho baadaye ilibadili jina na kuitwa Bodycare Limited pamoja na Bonite Bottle Limited. Mwaka 1981 Dr. Mengi alianzisha kampuni kubwa ya uwekezaji iliyokwenda kwa jina la Mengi Associate Limited, ambapo mwaka 1988 ilibadili jina na kuitwa Industrial Project Promotion Limited na baadaye iliitwa IPP Limited. IPP Limited kwa sasa ni jina linalojulikana sana Tanzania, na Dr. Mengi anasema karibia fedha yote anayotumia kuanzisha makampuni haya inatokana na faida inayopatikana katika kampuni zilizopo. Dr. Mengi alikuwa anasita sana kuwekeza katika vyombo vya habari kutokana na uhalisia wa mazingira ya Kitanzania kisiasa, lakini kufikia mwaka 1993 aliamua kuingia huko kwa kuanzisha Radio 1, ITV, kisha magazeti kama vile Nipashe, The Guardian na kadhalika. Reginald Mengi alimiliki viwanda baadhi ambavyo vinazalisha vinywaji mbalimbali hapa Tanzania. Alimiliki viwanda vya kutengeneza vinywaji Bonite Bottles inayoongoza kwa kinywaji cha Coca-Cola na maji ya chupa ya Kilimanjaro. Dr. Mengi pia amewekeza katika madini, mafuta, gesi, gesi asilia, madawa, kilimo cha mboga mboga katika maeneo makubwa, magari, saruji na mambo mengine zaidi katika sekta ya utengenezaji. Dr. Reginald Mengi amewahi pia kuwa katika nafasi kadhaa za uongozi wa umma ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa magazeti Tanzania, kamishna wa kamati inayoshughulikia mishahara, mwenyekiti wa bodi ya wahasibu na wakaguzi Tanzania, mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mazingira Tanzania, mwenyekiti wa vyombo vya habari Jumuiya ya Madola Tanzania, mkurugenzi wa bodi ya LEAD.
yani Leadership for Environment and Development International, kamishna wa kamati ya ukimwi Tanzania, mwenyekiti wa muungano wa viwanda Tanzania, mwenyekiti wa Baraza la Biashara Afrika Mashariki, mwenyekiti wa ICC Tanzania na mkurugenzi wa bodi ya Baraza la Biashara la Jumuiya ya Madola. Kuanzia mwaka 1987, Dr. Mengi amekuwa akisaidia upandaji miti kuzunguka mlima Kilimanjaro kwa sababu amekuwa akiona msitu umepungua katika mlima Kilimanjaro. Mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2014 zaidi ya miti milioni 24 ilikuwa imepandwa. Kwa mchango huu katika mazingira, Rais Mkapa alimchagua kuwa mwenyekiti wa Baraza la Kusimamia Mazingira Tanzania NEMC, yani National Environment Management Council, licha ya kwamba anatokea katika sekta binafsi. Dr. Mengi hadi umauti unamkuta alikuwa ni mwenyekiti wa wamiliki wa vyombo vya habari Tanzania na mwenyekiti wa sekta binafsi Tanzania. Dr. Mengi alikuwa mtu anayejulikana sana kwa kutoa sana misaada ya kijamii. Amepewa tuzo mbalimbali za kitaifa, kikanda na kimataifa, akitambulika sana kwa kazi yake ya kujitolea kwa watu. Amepewa tuzo ya The Order of United Republic of Tanzania mwaka 1994 na The Order of the Arusha Declaration of the First Class zilizotolewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1995. Amepewa tuzo ya The Martin Luther King iliyotolewa Marekani mwaka 2008. Amepewa tuzo ya International Order of the Lions Club iliyotolewa na Jumuiya ya Kimataifa ya Lions Club mwaka 2014. Kwa kutambua juhudi zake za kupambana na rushwa na ufisadi nchini mwaka 2008, serikali ya Marekani ilimpa tuzo ya Martin Luther King Jr. Drum Major Awards. Mwaka 2014, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alimpatia Dr. Mengi tuzo ya kitaifa katika mambo ya kusaidia na kuwezesha jamii hasa katika ujasiriamali wa kijamii katika sherehe za miaka 50 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mengi amefariki dunia akiwa kwenye matibabu Dubai usiku wa kuamkia leo. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Reginald Mengi alifiwa na aliyekuwa mke wake wa kwanza Mercy Mengi usiku wa kuamkia Novemba 1 mwaka 2018. Usisite kushare, kusubscribe, lakini pia usisite kuachia maoni yako.